Mimi naitwa Ezra Makala, ni mwigizaji chipukizi wa filamu na maigizo.
Okay.
Pia unaweza kaniita Mark S kwa jina la sanaa.
Okay, mimi naomba nikuite Ezra.
Asante.
Umesema ni mwigizaji chipukizi katika sanaa ya Tanzania kwenye upande wa filamu, si ndio?
Na
Nataka nielewe kwamba dhumuni la wewe kumekufanya mpaka uamue kuingia kwenye sanaa ya bongo, na ukizingatia sasa hivi bongo movie haifanyi vizuri.
jambo la kwanza naipenda toka moyoni. Unajua nimegundua by professional na degree ya elimu ya watu wazima na elimu endelevu. Bachelor degree in adult and continue education. Shahada ya elimu ya watu wazima na mafunzo endelevu. Kwa hiyo sanaa ni kitu ambacho nakipenda kutoka moyoni. Kwa hiyo nikaacha hizo CV nyingine, nikaamua kufanya kitu nachokipenda kutoka moyoni.
Kwa hiyo ukaamua kuchagua upande wa bongo movie.
Yeah.
Tumeona sasa hivi kwenye bongo movie kidogo kuna msukosuko ukiachia serikali kwamba imeamua kupiga marufuku movie za nje. Unadhani hiyo ni njia sahihi kwa hivi sasa kuitumia ili kupush filamu za hapa bongo?
Swala ambalo linaendelea naweza nikasema ni swala mtambuka, labda kama soko labda limeshuka, ni swala pana sana. Kwa hiyo lazima tujue sababu, umeona, ili tupate kulitatua tatizo. Kwa hiyo sababu si tu kuzuia movie za nje zisiingie, actually sio kuwazuia, ni kufata taratibu ambazo sisi tunazifata, au wanauza movie za nje wafate taratibu, waende TRA, wapate sticker, waende COSOTA, zile protocol ambazo sisi tunafata, wao ndo wanatakiwa wafate. Lakini kikubwa zaidi, mimi nilikuwepo kwenye yale maandamano kwa sababu ni chipukizi, nilikuwa nafanya, nachunguza, nataka kujua okay, ni nini kinaendelea, watu wanasema nini, inakuwaje. Lakini nikagundua vitu vingi sana, wadau wanataka nini. Sasa hayo ambayo wadau wanataka, soko linataka, Montana Acting and Film Academy ambayo ninafanya nao kazi, ndio tunakuja kurekebisha.
Tumeona sasa hivi movie ambayo inafanya vizuri ni ya Kiumeni. Hii movie imetengenezwa na Watanzania kabisa na mazingira ya Kitanzania. Ni movie ambayo ukiangalia kidogo ina hadhi fulani ya kufika mbali, tofauti na baadhi ya movie zetu zingine. Unakuta movie moja imekatwa katwa mpaka inakuwa part 1, part 2 mpaka part 3. Unadhani kwamba utofauti wa movie ya Kiumeni ungetumika ule kutengeneza soko la filamu Tanzania ingesaidia kuliko kufungia movie za nje?
Ninachelea kuweza kutoa comment huko kwa sababu hiyo movie sijaiona. Umeona, kwa hiyo nashindwa kulizungumzia zaidi, lakini nizungumzie upande wangu. Montana Acting Film Academy, we are game changers. Kwa hiyo sisi tumekuja kivingine, ni kampuni mpya na tunafungua chuo hivi karibuni Kigamboni kule, ambapo chuo tunapata bahati ya wakufunzi kutoka New York Film Academy. Na ninaamini pia kwenye elimu, pamoja na degree yangu ninataka nikasome sanaa. Chuo cha Montana nataka nikasome. Kwa hiyo unajua Montana inakuja kuzalisha vitu vya ajabu sana. Yaani ninaona genuine talent, ninaona kizazi kipya cha chipukizi ambao upstairs wako vizuri.
Wanasema sababu kubwa pia katika kuchangia movie za Tanzania kushuka ni kutokana na kwamba waigizaji wengi wameamua kuingia kwenye filamu na sio tamthilia kama zamani. Wasanii wengi kutokea kikundi cha Kaole wengi walikuwa ni waigizaji kutokea Kaole, lakini sasa hivi asilimia kubwa wameanzisha kampuni zao wanatengeneza filamu. Unadhani kwamba kitendo cha wasanii wote kubase kwenye filamu inaminya uwepo wa yani kupatikana kwa filamu bora kabisa, kwa sababu tunaona asilimia kubwa, mfano kama wewe Jumatatu mpaka Ijumaa unaweza ukawa na movie zaidi ya 5 sokoni.
Yaani mimi sisemi kwamba watu kujikita kwenye filamu kuna minya. Nadhani ni wakati. Ni wakati na kila watu wanajaribu kuangalia fursa namna gani wanafanya. Yaani mimi niseme kama mfanyabiashara, nafanya career ya uigizaji, ni biashara yangu mimi. Kwamba kwa lazima niwe na technique, nini nifanye niweze kuliteka soko, nini nifanye niweze kufanya kimataifa. Kwa hiyo sidhani hizo ni namna ambao watu wameamua kuingilia namna gani wanaweza kufanya biashara hii. Hii na mimi naita ni biashara.
Bongo movie, yani mimi leo nazungumzia kwenye upande sana wa filamu Tanzania, hasa ndio tunaita bongo movie, tumezoea hivyo. Kwa sababu wewe ni mwigizaji wa filamu, unaweza ukawa una majibu tosha kwa maswali yangu. Filamu nyingi za Tanzania ama za hapa Bongo zimekopi filamu kutokea Nigeria.
Yeah, mimi ninasikia. Yaani hayo ninasikia. Mimi binafsi kiukweli nina muda mrefu sijaangalia movie za Kitanzania kiukweli.
Kwa nini hujaangalia movie za Tanzania wakati wewe ni mwigizaji kutokea nchini Tanzania?
Kuna sababu ambazo zilinifanya, lakini sio kwamba huwa naangalia mara moja moja sana ili kutaka kujifunza, okay, wapi tunakosea, wapi tunafeli. Ni kweli nimesikia kuna baadhi ya movie story watu wamekopi. Sasa sisi Montana Acting and Film Academy tunakuja kubadilisha ile mitazamo kwamba sisi hatukopi. Tunaandika, tunatoa kazi ambazo hautaikuta sehemu yoyote na tofauti na kazi nyingine ambazo ziko tayari sokoni.
Waigizaji wa filamu tushazoea ni wale wale. Yaani hakuna mabadiliko ya waigizaji, ni wale wale. Unaweza ukamwona fulani kwenye movie hii ameigiza huku mama kwenye filamu nyingine, yaani hakuna utofauti ama ubadilishwaji wa character. Tofauti na wenzetu nchini Marekani. Ukiangalia filamu, let's say tunaangalia series sana sana kwa upande huo unazungumzia. Upande wa wenzetu unakuta season 1 mwigizaji yule, lakini kunakuwa na mwendelezo, wanatokea character wengine. Ndio maana tunapata hamu zaidi ya kuendelea kuangalia filamu. Lakini kwetu unakuta mwigizaji wa filamu mmoja anaigiza filamu zaidi ya 10 na unakuta wakati mwingine kwa wakati mmoja. Hii inakuwaje? Uwepo wa waigizaji wale wale kwenye filamu.
Ni kweli, unajua kuna tunakosa ladha. Kila mtu au labda namuona mtu fulani kila movie wanafanya pamoja. Nadhani kwangu mimi nina mtazamo tofauti sana. Au Montana Acting and Film Academy tuna mtazamo tofauti sana. Sisi lengo letu ni kuinua vipaji vya chipukizi. Mimi ni chipukizi na Montana iko katika kuni brand, na katika project zangu zote ambazo nimeanza kufanya, nadhani ninafanya na watu tofauti tofauti, hasa wote ni chipukizi ili kuleta sura mpya kwenye tasnia. Kuna watu wana vipaji adimu sana sasa.
Moja ya vitu vinavyokwamisha filamu nchini Tanzania kwa upande wangu naweza nikasema kila mtu kusema ana kipaji. Wenzetu ukiachia kipaji, anaenda shule, anapata elimu kuhusiana na sanaa na ndio maana wanafanya vizuri. Asilimia kubwa ya waigizaji nchini Tanzania anakwambia nina kipaji. Unadhani hakuna umuhimu kwa msanii kupitia shule kabla kuanza kuonekana kwamba ni mwigizaji, kama ilivyo kwa upande wa muziki sasa hivi. Tunaona wengine wanarudi shule, wanasomea muziki, kupiga vinanda, kupiga yani vitu vyote vinavyohusiana na muziki.
Yaani Montana ndo suluhisho, yani Montana Acting and Film Academy. Tunaamini kwamba, mimi ninaamini bado sijawa msanii bora. Ninaamini kwamba nikianza kusoma kile chuo hapo mwezi wa 7, najua nitapita katikati yao, kwa sababu ninaamini kwenye knowledge pamoja na kipaji, lakini nikijifunza zaidi kiprofessional, kufuata taratibu, kama najifunza acting, labda najifunza scripting, najifunza directing, nikifuata utaalamu, nadhani nitaweza kufanya kazi kwa ajili za kimataifa.
Tuachane na hiyo habari ya Montana. Mimi nazungumza na Ezra.
Yes. Ndio, ndio.
Sawa. Umetokea kwenye unataka yani ni msanii chipukizi, umekuja kwenye upande wa filamu ama bongo movie Tanzania, msanii gani unayemwangalia kwa upande wa kiume? Yaani unasema huyu nikiingia yani namkalisha. Unajua kila mtu anakuwa na yule mtu ambaye anamwangalia, si ndio? Ukija kwenye soko lake labda mna share soko moja, unaangalia mfano nataka nimkalishe. Wewe unamwangalia msanii gani?
Kiukweli ili ukitaka kufanya, kwa sababu mimi focus yangu ni kufanya kazi kimataifa. Kwa hiyo ili nifanye kazi kimataifa, mentor wangu hatakiwi kuwa katika soko langu hili.
Lakini kuna kitu fulani hivi kipo. Kabla hujawaza kwenda mbali, kuna kile cha nyumbani. Sawa. Mfano hata mimi kuna mtu ambaye nyumbani namwangalia. Sasa hivi mwanzo wakati naanza nilikuwa namwangalia. Sasa hivi simwangalii tena yeye, namwangalia mwingine. Ndio ninachokitaka. Kwa sababu bado watu hawajakuona kwenye movie yoyote mpaka hivi sasa. Wanataka wakuone. Wamekuona kwenye maandamano. Hawajakuona kwenye movie. Ni mtu gani ambaye unamwangalia kwa hapa Tanzania? Najua nje utaniambia wako wengi tu.
Kwa sasa sina, ila alikuwa Kanumba. Kwa sasa sina.
Unadhani Marehemu Kanumba ana mchango gani kwenye filamu Tanzania?
Jamaa ana mchango mkubwa sana. Yaani kwa mtu ambaye atalipinga hili atakuwa na sababu zake. Kwa sababu kwanza ni mtu ambaye alikuwa na vision. Umeona? Ni mtu ambaye alikuwa na uchu, anataka aipeleke sanaa katika level fulani. Na pia ni mtu ambaye alikuwa anajituma. So mimi binafsi niliwahi kuwa inspired na yeye. Nikapenda sanaa, nakumbuka nilikuwa nasoma form 4 Kilosa huko.
Mimi nilidanganya shuleni yani kwamba mimi Kanumba kakaangu. Nilikuwa napenda by the time mimi nilikuwa sifanyi sanaa na nilikuwa sifikiri kufanya sanaa, ila nilikuwa napenda tu kumfuatilia miaka hiyo.
Unadhani kwamba kuto kujituma kwa baadhi ya wasanii nchini hapa Bongo imechangia kushuka kwa filamu nchini?
Hilo ni mojawapo kujituma, lakini pia kutaka mafanikio ya haraka. Yaani once kutengeneza kazi nzuri inahitaji maandalizi, inahitaji kuvumilia. Yaani usitake sisi tunawekeza, umeona, tunawekeza kwenye hiki kipaji kwamba mimi nategemea sio kinilipe tu sasa hivi, labda baada ya miaka miwili mitatu, lakini natengeneza hii bidhaa iwe bora zaidi. Kwa kama mimi najibrand ndio maana nataka niende chuo nisome, najitahidi kwa nitengenezee mazingira ya bidhaa mimi niwe vizuri. Alafu nadhani ndo mafanikio yatakuja baadaye, lakini kikubwa lazima uitengenezee biashara mazingira mazuri ya biashara ili upate kuuzika.
Wasanii wengi wa bongo hapa kwenye bongo sana sana upande huu wa bongo movie hapa Tanzania namaanisha. Wengi wameingia kwenye filamu, baada ya filamu kushuka wote wamejikita asilimia kubwa. Hii nadhani hautopinga, japo mifano unaijua, wameingia kwenye biashara za nguo na vipodozi.
Wajua inawezekana ikawa kweli, lakini sisi ni kama fursa. Unajua kuna principle moja inaitwa divide and rule. Wakati wao wanaacha biashara hii ambayo sisi tumeacha professionals zetu tumekuja kuifanya, wakati wao wanafanya hizo kazi nyingine, wameona soko limeshuka, sio wamefanya nini, sisi tunatumia hiyo kama ndo njia ya kupita katikati yao.
Hamasa ya filamu siku hizi mtaani zilizokuwepo ni zile za uswahilini. Kuangalia filamu ambazo za bongo, yani hapa ninapozungumzia filamu ni let's say niseme bongo movie, nadhani tutaelewana vizuri.
Yeah.
Hamasa iliyokuwepo mtaani ni kwa upande wa bongo movie ni zile movie za uswahilini. Zile movie za kugonga mageti dakika 10, mtu anapita na gari hakupo. Unadhani wewe utakuja kwa staili gani? Ukiachia tuachane na kugonga mageti, tuachane na uswahilini, staili gani utaitumia kwenye bongo movie ili uweze kuteka watu?